Nilijua mwanangu unaweza kukataa kuja kutokana na yale yaliyoendelea. Hapana mama, ni lazima tu ningekuja. Kwa kweli mwanangu, karibu sana. Nimefurahi kukuona mwali wangu uliyebeba kiumbe cha nyumba yetu. Nimemwambia mwenzako akakuchukulie maziwa ili uweze kupata chochote mama kutoka kwetu, na natumai umetusamehe. Kwa kweli mama, mimi nina furaha zaidi. Unajua, nilikuwa nashangaa ilikuwaje mpenzi wangu Marco akabadilisha mawazo kiasi hicho. Kiukweli iliniumiza mama, lakini yote yaliyopita si ndwele. Yanatokea katika dunia, familia zinakosana, wazazi wanakosana, watoto wanakosana, na baadaye tena wanakuja kuwa kitu kimoja. Mama, mimi niseme nimefurahi tu kuweza kunipokea tena. Nashukuru mama kusikia kwamba umetusamehe. Kiukweli hata mimi sikufanya kitendo cha kibinadamu, ile tu kukufukuza hapa nyumbani akikuwa kitu kizuri. Nawezaje kumkataa mwali wangu ambaye amebeba kiumbe cha mtoto wangu tumboni kwake na kwenda kubebana na mtu mpita njia ambaye hata sijajua kama ana kizazi ama hana kizazi? Mwanangu, eh? Wewe jisikie huko nyumbani, hapa ni nyumbani kwako, muda na wakati wowote unaweza kuja hapa. Nisamee mama yangu, nisamee sana. Wewe ni binti mzuri, umebeba kiumbe. Kwa kweli mama, namshukuru sana Mungu. Nilienda hospitalini hivi, unajua, niliambiwa kwamba kiumbe changu kinaendelea vizuri, lakini natakiwa nijitunze na kula vizuri. Najitahidi mama, yaani nataka niwaletee mtoto bomba, mtoto mwenye afya jamani, na natamani awe amefanana na baba yake Marco na kuchukua kipua cha bibi yake. Mama, sitakuwa nzuri eh? Huyo mjukuu wangu akachukua hii pua yangu jamani, jamani, sijui atakuwa ni wa kiume, sijui atakuwa ni wa kike, lakini atakuwa amebahatika kuweza kupata baba yake kama Marco na kuweza kupata bibi yake kama mimi mama Marco. Kiukweli mimi niseme Mia, wewe ni msichana wa kuigwa, msichana ambaye unaweza kubeba ujauzito wala usijali kitu chochote. Ni msichana wa kuigwa. Mia ameenda wapi? Mbona hayuko chumbani kwake? Mama jamani, wewe unapenda kujipa wasiwasi. Mia huyu huyu Mia. Yaani mama wewe, yani umekaa na mawazo. Mia yuko sijui ameenda wapi na rafiki yake. Wametoka hapa na rafiki yake Kipaki, Pepe Kalle. Sijui walikoelekea ni wapi. Sijui wameenda kukata viuno, sijui wameenda kutafuta pesa ya maziwa ya mtoto wa baadaye. Mimi hata sielewi mama. Hivi nyinyi mnawezaje kumwacha dada yenu? Hamuoni kwamba dada yenu amechanganyikiwa? Ameenda kutafuta pesa ya maziwa wapi? Na huyo rafiki yake kila wakati anakuja hapa kumchukua mwenzake, wakati huko mtaani kote amemtapakaza maneno mabaya.
Sasa mama, sisi tulitakiwa tumfanyeje? Rafiki yake ndo amekuja hapa, ameondoka naye, hakutuaga hata sisi. He mama, yaani tabia za Mia sasa unataka kutupakazia sisi? Tulitakiwa tumfunge kamba ama tulitakiwa tumfanyaje mtu mzima asiyejitambua? Na yeye anajua kwamba rafiki yake anamtapakaza ubaya, kwa nini akaenda naye?
Mama, hebu tuache bwana, Mia mtu mzima, yote anayoyafanya Mia anayajua mama. Eh? Mtu kaweza kwenda kubeba mimba aache kujua maisha yake yanavyoenda. Mama, sisi hatutamchunga mtu. Akiamua anataka kujiua kama anavyosema ajiue, akiamua anataka kutoroka itakuwa vizuri, ugali utabaki watu tutaendelea kupungua na tutakula kwa kushiba. Sijawahi kuona watoto ambao hawana upendo kama mimi wa kwangu. Hivi nyinyi ni kina nani nyinyi? Mnajua nyinyi ni ndugu? Yule ni dada yenu, atakapodhurika na nyinyi pia mmedhurika. Natafuta kwa ajili ya nani? Si kwa ajili yenu nyinyi. Mnakaa hapa na kunisumbua na kuniumiza akili. Yaani nyinyi wenyewe mnashindwa kulindana. Wewe mnamuona kabisa mtu alikuwa amechanganyikiwa huku nyumbani na akili yake haikuwa vizuri, anaweza akafanya kitu chochote kibaya, lakini mnaweza kumwacha hapo na kukaa na kumkejeli. Nyie watoto nyinyi, yaani sijui hata mkoje, hata nikiongea hamwezi kunisikiliza mimi kama mama yenu.
Watu tuache kuangalia TV kwa sababu watu wengine wanakasirika. Sio mimi.
Tabia za kipumbavu tu. Mtu mwingine anakuja katika majumba ya watu kwa ajili ya uharibifu.
Mbona umekuwa na hasira kiasi hicho mume wangu? Kuna chochote ambacho kimekuuzi? Unaweza kunieleza mie?
Hebu wacha kudai kama hujui kitu kinachoendelea. Huyu mjombako ni lini ataondoka? Mimi nataka niangalie habari zangu, lakini yeye amekaa ameng'ang'ania kwenye TV kama yeye amenunua TV, anaangalia vipindi ambavyo mimi sivielewi.
Anaangalia vipindi ambavyo vimetafsiriwa vya pumbavu pumbavu. Eh? Yaani mimi sina amani katika nyumba yangu. Natoka kazini huko nasema niende nyumbani kwangu nikapumzike, lakini nakutana na mji wa vigeshi katika nyumba yangu vimejaza. Lini mimi nitapata amani katika nyumba yangu? Mimi nimekuoa wewe, sijaoa ukoo wenu mzima.
Naelewa mume wangu, nisamehe sana kwa huyu mjomba wangu. Naweza kukaa naye chini na kuzungumza naye, na kama ni kuhusiana na TV mume wangu, naweza kumwondoa pale na ukaenda kuangalia TV. Najua kwamba una vipindi vyako ambavyo huwaga unapenda kuangalia. Nisamehe mume wangu, nisamehe mimi, nisamehe kwa mjomba wangu kuja hapa, na naelewa kabisa ya kwamba wewe umenipenda mimi, haujaipenda familia yangu. Mume wangu, huna haja ya kuweza kuyarudia maneno hayo kila wakati, unanitia uchungu.
Huna unachoelewa Meda, huna unachokielewa. Hapa ni nyumbani kwangu. Mimi ni mwanaume katika nyumba hii, nina uwezo wa kupanga chochote kile ninachokitaka. Mjomba wako alikuja kutembea bila ridhaa yangu mimi mwenyewe kutaka kumleta katika nyumba yangu. Amekuja na kukaa na kutaka kututawala. Eh? Muna wewe, huyo ni ndugu yako, sio ndugu yangu mimi. Nimeshasema nyumbani kwangu mimi utakuja utasalimia na kuondoka basi. Na kama anategemea kuna pesa yote atatoa kutoka mifukoni kwangu, hakuna hata senti 5. Huyu mjomba wako mwenye tabia mbaya, siwezi kumpa hata senti 5.
Sasa mume wangu usipompatia pesa atawezaje kuondoka hapa nyumbani kwetu? Ni lazima tuweze kumtoa bwana, hata nauli.
Nadhani hunielewi na hunijui vizuri. Huyu mjomba wako kivuruge sitaki kumwona nyumbani kwangu tena, na staili ambazo anazonikalia kalia ni staili za mtu ambaye anataka kuleta ugomvi muda na wakati wowote. Mimi sina huo muda na yeye wa kupoteza. Nasema atoke ndani ya nyumba yangu. Atatokaje sielewi, ataendaje sijui, kwa sababu sikumleta. Nadhani umenielewa. Nitakuhudumia wewe pamoja na mtoto wangu. Ndugu zako wakae mbali na maisha yangu, kwa sababu hata mimi Kisefa nimepata shida leo, hakuna mtu wa kunisaidia.
Ila Mage, mama ana hasira. Sasa nini anaanza kutushikia sisi hasira? Kwani sisi ndo tumemtuma Damia aondoke hapa nyumbani? Damia ni mtu mzima, mama anatakiwa aelewe hilo, na ana maamuzi ya kuweza kufanya kile chochote anachokitaka. Sasa mama atamlinda kama mtoto mdogo mpaka lini?
Mi mwenyewe nimepigwa na butwa mdogo wangu. Mama yako yani likija swala la Mia, yani anavyojidie kama sisi wengine sio watoto yani. Mpaka wakati mwingine mi najiuliza, kweli au mnavyosema mwenda wazimu mmenipuuzia ama kitu gani? Yani mimi hata upendo wa mama siusikii kama Mia anavyousikia upendo wa mama. Yani mimi hakuna mtu ananijali, kila mtu ananipuuzia, hata we mdogo wangu Nasikia uchungu, yani familia yangu wenyewe hata hainipendi.
Umeshaanza sasa kujichetua. Sasa hapa tunaongea masuala ya Damia, wewe masuala ya sisi hatukupende kweli? Mimi ningekuwa nimekaa na wewe hapa Mage. Mage, lakini unapendaga kuleta story nyingine hata sijui zinatoka gapi katika kichwa chako. Dadangu, sote tunajua mama anavyompenda Mia. Ni mtoto wake wa kwanza, hatukatai. Lakini hata sisi wengine pia ni watoto. Ina maana sisi tulitakiwa tumwambie dada yetu ni kitu gani afanye na kitu gani ambacho asifanye. Mimi hicho ndo ninachokiuliza. Yule ni mtu mzima, anaweza kufanya maamuzi yake, hata akiamua kukimbia akimbie.
Mdogo wangu, hayo yote mimi naelewa, lakini unafikiri mamako anaelewa? Mwangalie alivyotoka hapa, unaweza ukakuta kaingia mtaani huko kwenda kumtafuta, eh? Kaenda kumtafuta mtoto wake, so kasaka nyumba za watu huko, yani mpaka anatukanwa. Akija hapa nakwambia kifua kimebana, amefura kama kitu gani. Oh, Mia sijui nini, anatukanwa. Sasa sisi tufanyaje? Anatukanwa kwa ujinga wake. Katoto ka msituni. Msituni ni sehemu ya kwenda kukutania jamani. Sasa hata wataishi wapi? Au watajenga nyumba katika misitu kuweza kukumbushia walipomtengenezea mtoto. Karibu mwanangu, unaweza kuendelea na hayo maziwa. Mwenzako nimemwagiza akakuletea kitafunwa. Asante mama.
Yaani wakati mwingine mimi natamaniki nimpige hata vibao 100. Sema tu ameshakuwa dadangu, sina chochote cha kuweza kufanya. Yaani yeye na mama wanavyohangaikaga. Eti mimi nikamtafute mtu mzima. Na angejua tumekula chakula chote hatujawaachia. Hapo ndo hasira ingewapata zaidi. Ndugu yangu, twende tukasugue yale masufuria. Tuyaweke sehemu ambayo inatakiwa kuwepo. Wakiuliza mmekula nini, tunajidai kama hatujala kitu chochote. Midomo mikavu, upo kunywa tu maji tena kwa unyonge, kumbe tulikula ubwabwa na kushiba.
Alafu umesema kweli, Unajua nilikuwa nishasahau kwenda kusugua masufuria. Ndugu yangu, twende. Mia yuko wapi? Kwa sababu wadogo zake wameniambia wewe umeondoka na Mia. Mia nilimwacha akiwa amekwenda kumwona rafiki yake mwingine. Kwani bado hajarudi nyumbani? Nilitegemea muda kama huu angekuwa amerudi jamani. Madina, hebu acha kuzunguka zunguka. Ni rafiki yake gani huyo ambaye amekwenda kumuona? Sote tunajua siku hizi ngapi hizi Mia hajawa vizuri, na wewe unajua matatizo yake na umekuwa ni mstari wa mbele katika kumsambaza Mia huko mtaani. Hebu niambie, Mia ameelekea wapi? Ni rafiki gani ambaye ameenda kumuona wakati pale nyumbani wadogo zake wameniambia alikuwepo na wewe, na wewe ndiye uliyekuja kumchukua? Ni nini unachokitafuta kwa Mia? Au unataka mpaka Mia ajidhuru ndipo uweze kufurahi, uje ulie katika msiba wake? Mama, kiukweli mimi mnanipakazia tu ubaya. Mimi sijafanya kitu chochote kwa Mia. Nimekuwa rafiki mzuri sana kwake. Sijui kwa nini mnanichukulia kama mimi ndiye ambaye namsambazia taarifa zake Mia huku mtaani. Lakini ukiangalia hata yule Marco mwenyewe ni mbaya, lakini hakuna mtu ambaye anamlaumu yule. Nalaumiwa mimi Madina na kila mtu. Mama, huyo Mia mwanao amekwenda kuonana na Marco. Ulikuja kumchukua mwanangu nyumbani akakutane na huyo nyang'au, huyo mshenzi. Yaani wewe Madina, nilijua ni rafiki wa kweli. Unaona kabisa rafiki yako mtu anamuumiza na bado tena unampeleka huko huko. Hivi nyinyi watoto ni watu wa namna gani? Kwa nini hamtuoneagi huruma nyinyi sisi wazazi wenu? Mnataka sisi tufanyeje? Mnataka mpaka tufe? Huyo Marcos ndo aliyemsababishia mpaka akawa amekaa nyumbani siku mbili akawa analia. Leo ndo ameenda kumuona huyo Marco. Ina maana mimi baada ya kuongea naye mambo yote yale yalitoka huku na kuishilia kule. Kwa kweli mama, inabidi umfuate Mia mwenyewe na kuzungumza naye. Sio mimi ambaye nilikuja kumchukua ili akapate kumuona Marco. Aliamua mwenyewe kwa akili zake mwenyewe akamwone Marco. Sijui ni kwa sababu gani nyinyi huwa mnapenda kunitapakazia ubaya. Mama, nadhani yote ambayo ulitaka mimi nikueleze nimeshakueleza. Hebu tafadhali ukae mbali na binti yangu. Wewe sio mzazi wake wala familia yake. Sijisikii vizuri jamani. Tumbo langu sijui lina shida gani.
Mbona unazima kideo? Yaani mimi siruhusiwi tena kukaa hapa na kuangalia kideo.
Mjomba, hapa ni nyumbani kwangu. Naweza kufanya maamuzi yote yale ninayoyataka. Umemwona mume wangu amekuja hapa, alikuwa anataka kuangalia TV. Na ulichokifanya ni nini? Ni kuweka hii michezo yako ambayo haina maana. Hapa ni nyumbani kwako. Unafikiri unaweza kufanya kile ambacho unachokitaka hapa?
Kwa hiyo sasa unataka kunitishia mimi kwamba hapa sokomoko sio kwangu. Wewe ni binti ya nani? Si binti yangu mimi. Mama yako angekuwepo kweli ungekuwa unamjibu kama unavyonijibu mimi. Ngoja nikwambie kitu Madina. Huyo baba ambaye anakupa kiburi, huyo ambaye anabweka bweka huko, ndiye ambaye atakuja kukubeba na kukufukuza. Sote tunalijua hilo. Usitake mimi niweze kuyarudia maneno. Kwa taarifa yako, hebu niache mimi nifurahie matunda ya uzazi.
Na kuomba mjomba, usinitafutie matatizo jamani. Usinitafutie matatizo kwa sababu matatizo niliyokupo nayo mimi yananitosha mjomba. Nitakwambia mara ngapi mjomba wangu? Kwa nini kila kitu unataka tu mtu awe anaongea? Kwa nini uwaga unatafuta sababu jamani? Nyinyi binadamu watu wa namna gani? Mjomba, kwanza mume wangu hataki hata kukuona, nikwambie tu ukweli. Watana na matatizo ambayo mimi nitakayokutana nayo. Hayo wewe hayakuhusu, sio juu yako. Mjomba, tokea nasoma hujawahi kunisaidia kitu chochote, lakini unakuja hapa kuharibu ndoa yangu.
Sasa na mimi nasema siuondoke, sikwendi mahali popote. Mwambie huyo mume wako ambaye anakutuma wewe, mimi nimesema siondoki na ana uwezo wa kuja kuongea na mimi. Yaani unamwita mume kizee kile kimegangamana kimeganga. Zaeni basi mtoto wa pili kama kana nguvu, ama unataka nitamke sasa hivi? Sasa sikiliza nikwambie, ukitaka huku nyumbani uishi kwa amani na nifunge mdomo wangu, mwambie huyo mume wako aache kunifuatilia na mnipe chakula nishibe. Mimi kukusomesha sikuwa na pesa, ulitaka nikusomeshe na nini? Nitoe nywele zangu niweze kukusomesha nazo?
Nimeshakwambia sina kitu kingine zaidi ya hicho mjomba. Sitaki usumbufu nyumbani kwangu. Kwako umeharibu, unakuja kuharibu na kwa watu. Kwa nini nilijibeba na kwenda? Angalia sasa, nimempoteza mtoto wangu. Kwa nini lakini? Nini kilitokea? Au ilikuwa ni mpango wao au kuweza kuniharibia maisha?